Na sasa tuzamie hili ambapo kaunti ya Laikipia imepitisha kiwango cha shilingi bilioni 1 ya ukusanyaji ushuru wake tangu kuanza kutumika kwa serikali za ugatuzi nchini. Kaunti hiyo ilikusanya zaidi ya shilingi bilioni 1.13 katika kipindi cha fedha kilichokamilika cha mwaka 2022 mwaka 2023, ikiwa ni ongezeko la shilingi milioni 229.5 ikilinganishwa na kipindi cha fedha cha mwaka 2021 mwaka 2022 walipokusanya shilingi milioni 903.89 wakati wa utawala wa Gavana Ndiritu Muriithi. Waziri wa Fedha kaunti ya Laikipia Daniel Ngumi amesema ni kupitia jitihada za kuweka mikakati ya dijitali katika ukusanyaji ushuru kwa wakati.
Announce our revenue results for the year 2023, 2020, 2022, 2023. They just ended here on 30th June. We were able to collect 1.13 billion, surpassing last year's collection of 903, and we missed our target, absolute target of 1.297.
Na tumeweza kuwa na mafanikio katika mwaka wenye umepita, mwaka wenye umeisha June 30th, tumeweza kuokota takriban bilioni 1.13, hata kama tulikuwa tunatarajia kuokota bilioni 1.29, lakini kwa hivyo tumefikisha asilimia 87, ambalo ikizingatiwa kwamba huu ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi, huu ulikuwa ni mwaka wa siasa, ulikuwa ni mwaka wa mabadiliko. Tumejaribu kadri tunavyoweza, lakini tunatamani sasa mwaka wenye tumeanza mwezi huu, mwaka wa 2023 2024, tuko na tarajio la kuokota.
Mwakilishi wadi wa eneo la Korogocho.